Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja pekee cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutupea, kwa sababu ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Ladies and gentlemen, wazungu waliweza kusema hivi, show me your friend and I will tell you whom you are. Yaani kwa lugha ya Kiswahili nyepesi ambayo tunaelewa, waliweza kusema hivi, nionyeshe rafiki zako alafu mimi nitaweza kukufichulia wewe ni mtu wa sampuli gani. Hata wewe mpenzi mtazamaji, nina imani kwamba uko na marafiki. Nikiweza kukuomba unionyeshe rafiki zako, ninaweza nikakuambia wewe ni nani, wewe ni mtu wa sampuli ipi. The way hapa nchini mtu yeyote anajaribu kusema kwamba rafiki yake ni Rais William Ruto, watu wanasema kwamba wewe tayari ni mkora. Wazungu hao wakaendelea kusema hivi, your current friends are the reflection of you. A friend is someone whom you choose to spend your time with. The person you choose to be around shape your personality, the way you perceive the world. Kwa lugha ya Kiswahili wakasema kwamba yule rafiki ambaye uko naye kwa sasa hivi, yeye ndiye ataweza ama yeye ndiye ameweza kubeba maisha yako, maisha yako yawe mazuri ama mabaya. Akasema kwamba rafiki ni yule mtu ambaye huwa mnakuwa na yeye kuweza kuzungumza moja, mbili, tatu. Mtu ambaye unachagua aweze kukuwa rafiki yako anaweza akakwambia kwamba tufanye ile zuri ama tufanye vibaya. Hata mtoto wako shuleni ukitaka kujua tabia yake, unajua watoto wakiwa nyumbani wanaweza wakaficha tabia. Hata mtoto wako akiwa shuleni, mwambie tu nionyeshe rafiki zako. Kama mtoto ni msafi shuleni, hata mtoto wako automatically atakuwa msafi. Kama mtoto ni yule mwenye anavuta bangi, automatically hata mtoto wako lazima aweze kuingia kwa kile kikundi. Mbona nimeweza kuleta mazungumzo haya? Unajua ni vizuri kuweza kuleta kamfano kabla tujaweza kuingia kwenye mada yetu kuu. Ladies and gentlemen, mbunge wa Kapsaret Mr. Oscar Sudi ameweza kukuwa summoned na kamati ya bunge ambayo inahusiana na mashamba kwa kila ambacho kamati hili inamkisia kwamba ameweza kupora shamba la ekari 1500 katika constituency ya Kesses, Uasin Gishu County. Kesi iliweza kuwasilishwa na masquatter kutoka upande wa Kesses ambao wanasema kwamba Oscar Sudi aliweza kuwanyang'anya shamba lao, kisha akaanza kulima akiwa anataka kuweza kupanda mimea. Citizen TV jinsi ambavyo unaona hapa waliweza kuripoti hivi, si mambo yetu ambayo tunapika. Wakaweza kutuambia hivi, ladies and gentlemen, the National Assembly Committee on Lands has summoned Kapsaret Member of Parliament Oscar Sudi over alleged grabbing of over 1,500 acres of land belonging to squatters in Kesses, Uasin Gishu County. Speaking while on fact-finding mission at Ngeria Estate in Kesses, the committee led by Joash Nyamoko said they have instructed their clerks to summon the area MP after being adversely mentioned by squatters over the alleged grabbing of the land. So Joash Nyamoko, mbunge wa North Mugirango ameweza kumwagiza Oscar Sudi kufika mbele ya kamati yao ambayo inahusiana na mashamba aweze kuleta taarifa zaidi jinsi ambavyo aliweza kupata shamba fulani. Sijui kama Oscar Sudi atafika. Sote tunajua kwamba Oscar Sudi yuko na kiburi. Last round aliweza kutuambia kwamba yeye si lazima afike bungeni na mshahara lazima apate. Sasa basi maskwota wanalia kwamba waliweza kufukuzwa, akaanza kulima lile shamba.
A very big problem in Uasin Gishu. It's all over. It's something that is spread across the county, but we don't have tangible information to that effect. So this is the first case we are handling from this end. And it was initiated actually by the squatters themselves. And that's how Parliament works. We are moved by certain complaints which come to our desks. So that's how the committees of Parliament work. Walituambia ni viongozi wao wanawahangaisha. And then they mentioned Mheshimiwa Oscar Sudi, who is a colleague. So we'll be able to verify that information.
Maybe final from me, there's an order that, assume it's an order that you have issued about the cultivation, rather an activity going on on this particular land. What will happen if your orders are going to be violated?
By the Vice Chancellor, we'll take responsibility for that. The information we got is that there are some leaders who are involved, either leaders from this area or from elsewhere.
Summoned.
But we'll be able to verify that information once we get back to the office. Said that we are making arrangements to summon the Honorable Oscar Sudi, who was mentioned during our session, and we've instructed the clerks to make arrangements so that he can appear before the committee in the next 7 days.
Kama wewe ni mgeni, ladies and gentlemen, na kuomba kwa moyo mkunjufu, chukua tu sekunde yako moja, mbili, tatu, upige subscription, ulike video, then kutoka hapo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi ili tuendelee mbele. Ladies and gentlemen, sasa hivi naamini kwamba kitu ambacho naamini umeweza kuelewa kitu ambacho nilianza kukuambia kwamba show me your friends and I will tell you your actions. Niambie rafiki yako niweze kukuambia tabia zako. Mheshimiwa Oscar Sudi ni mtu wa mkono wa Rais William Ruto. Kipindi ambapo ni mtu wa mkono wa Rais William Ruto, kile ambacho Ruto anakifanya ndicho Oscar Sudi anakifanya. The way Rais Ruto alikuwa ni mtu wa mkono wake Daniel Arap Moi, jinsi ambavyo Arap Moi alikuwa anaongoza ndio hii anaongoza sasa hivi. Divide and rule ndio hii William Ruto anaendeleza. Ladies and gentlemen, Oscar Sudi's master in politics, Mr. William Ruto, has been involved in many land grabbing cases. President Ruto amekuwa akihusika katika kesi mbalimbali za kuweza kupora mashamba. Kesi zingine ambazo zinafika mahakamani zinapotea. Mfano, William Ruto since 2019 up to 2022, kipindi ambapo aliweza kuingia mamlakani kesi ikakufa. Kuna kesi ambayo alikuwa ameshtakiwa mahakamani na Kenya Aviation kwamba aliweza kupora shamba lao upande wa Embakasi East, mahala ambapo ameweza kujenga Weston Hotel. Mahakama ikaweza kuamuru kwamba William Ruto aweza kucompensate the Kenya Civil Aviation Authority. But the moment President Ruto alipoweza kuingia mamlakani, ile kesi ilipotea because serikali ndio inalinda mali ya president na president aweza akashtakiwa kipindi ambapo yuko mamlakani, ile kesi ikapotea hivyo. The same same President Ruto is being involved in a certain case ambaye hatujui venye imeenda, inafika mahakamani imepotea. Rais Ruto ameweza kuhusika katika unyakuzi wa shamba la Ndabibi area na Naivasha, ambapo watu zaidi ya 150,000 wameweza kutolewa kwa shamba lao. Wamefukuzwa automatically because Ruto grabbed that land. So kipindi ambapo nimeweza kukuambia kwamba nionyeshe rafiki yako na mimi niweze kukueleza tabia zako, sasa hivi nadhani umeweza kuelewa. Niliweza kumaanisha hivi, Oscar Sudi atuonyeshe rafiki yake na sisi tutamaanisha ama tutaweza kumuonyesha tabia zake. Rafiki yake ni William Ruto mwenye amekuwa akihusika kwenye kashifa za unyakuzi wa mashamba, na yeye ameanza hiyo tabia. Na nielewa ladies and gentlemen, na yeye ameweza kuingia kwa hiyo tabia. Sasa hivi hata wewe ukitaka kujua tabia za mtoto wako, wewe fuatilia tu. Fuatilia tu hata pale nyumbani. Jua tabia za mtoto wako. Angalia rafiki yake, kama ni rafiki ambaye anakunywa pombe, mtoto wako hawezi akaenda mbali bila kukunywa pombe. Kama ni mtu ambaye anafuta sigara, kama ni mtu ambaye anaangazia mbele, aweza kuona jinsi ambavyo maybe ataweza kujenga, maybe ataweza kusoma vizuri apate alama ya A, automatically hata mtoto wako ataanza kuiga yule mtoto mzuri na tabia yake itaanza kulandana na ya yule mtoto mzuri. Oscar Sudi, his master is William Ruto. Tukiachana na mashamba, angalia jinsi ambavyo Oscar Sudi ana splash, anatupa, anapeana pesa. Unajua the other time niliweza kushangazwa, ilikuwa ni mchango ladies and gentlemen, na President Ruto akaweza kutoa shilingi milioni 2 kwa mchango. Oscar Sudi akaweza kutoa 3 million kwa mchango. Na kuna rule ambayo inasema kwamba never should you outsmart your master. So Oscar Sudi hizi pesa aliweza kutoa wapi mpaka akashinda rais mchango? At least basi Oscar Sudi kama rais alikuwa amempea milioni 2, kwa hizi milioni tatu zake angeondoa moja aongezee rais, yeye atoe 2, lakini rais atoe 3. Lakini sasa yeye akatoa milioni 3. At least president tunaweza tukaelewa kwamba yeye ni mtu ambaye anasimamia bajeti, yeye ndio mwenye pesa katika hii taifa. Oscar Sudi anatoa wapi? And that's why the other time kipindi ambapo Gachagua alikuwa upande wa KSS aliweza kumkemea Oscar Sudi katika tabia yake ya haya ndege kutembea kote nchini, anamwaga pesa hapa na pale carelessly, kipindi ambapo Wakenya wanateseka, hawana chakula, uchumi ni mbaya. But you know, Oscar Sudi aliweza kumjibu kwa kiburi akamwambia kwamba pesa nilikuwa nazo tangia kitambo, kwani ndege ziliweza kuundiwa kina nani wapande?
Wengi wananikasirikia, huyu mtu mimi nauliza nyinyi watu wa Kipkorgot, mimi nikiomba kura 2012 ya kwanza, mlisikia sikuwa na pesa? Mlisikia nikiomba mtu mafuta? Sasa mimi naona watu wengine wanataka kunisomea hapa ati sijui ya huyu mtu anatoa pesa, sijui anatembea na ndege kubwa, sijui anatembea na nini. Kwani hii ndege ilitengenezwa nani atembee naye? Kuna watu waliandikiwa hiyo ndege watembee naye. So tafadhali tuheshimiane.
Ladies and gentlemen, je, wewe unaona hawa masquatter ambao wameanza kulilia shamba lao kutoka upande wa Kesses, upande wa Uasin Gishu County, watakuja kupata haki? Asu ukiweza kuangalia Oscar Sudi ni mtu ambaye yuko na kiburi, ni mtu ambaye asikilizi hata si nashuku sana kama ataweza kufika mbele ya hiyo kamati ambayo imeweza kumuita. Nashuku sana kama bungeni ndiye afiki, kama naibu rais ndiye anajibu jinsi ambavyo nataka. Sasa unataka kuniambia eti kwamba sasa hii kamati ambayo imeweza kumsummon ataweza kufika kweli? Lakini sasa kilio changu ni hichi, hawa masquatter watakuja kupata haki? Kwa sababu katika taifa letu la Kenya tumezoea kwamba wale viongozi ambao wako na hela huwa wanatumia zile hela kuweza kuzima wale ambao hawana hela na wale ambao wanalalamika.
Huenda Oscar Sudi akaweza kutumia pesa kuweza kuzima hii kesi ya hawa masquatter na ishe hivyo. What is your take, ladies and gentlemen?